Hello, hi. Hope mko poa. So thank you for those who have subscribed. Thank you for your views. Thank you for your likes. And if you're watching this video and you've not subscribed, please, please subscribe and you press the notification bell ako kako hapo kando in case I upload any new video, you'll be notified. So today I want to talk about how to start a YouTube channel. Nimekuwa na watu wengi wananiuliza hiyo question, how do you start a YouTube channel? Okay, I know sijakaa sana juu nimefungua like 3 weeks ago, but at least I have an idea of how you can start. So a lot of people are asking. So a lot of people are asking me how to start a YouTube channel, and it's not a process because first lazima ujue unataka kufanya content gani. Kama mimi I decided nifanye content ya fashion, beauty and travel na pia lifestyle. So ukiwa umesha decide unataka uko na content, maybe umesema maybe ni fashion ama ni beauty, so you uta create your nini, uta create your page, uende tu kwa YouTube ucreate page hapo, uipe title, maybe your name. Kama mimi niliita yangu Suzzie B, cause Instagram mi najitanga Supu Suzy. So Supu Suzy, Supu it's a Swahili word, ni inamaanisha beautiful. Na kitambo nilikuwa najiita Suzzie B, which B means beautiful or bold. So nikasema acha nitumie jina cause watu wengi walikuwa wananijua na hiyo jina huko ma 2015 wenye tulikuwa tuna work na wao. So I came up with Suzzie B. Then kwa description you describe yani zile vitu utakuwa unafanya, beauty, maybe utakuwa unafanya travels, kuna watu wenye wanapenda fitness, eh? Kuna watu wanapenda hii mambo ya health, ya food na nini. So ukisha create sasa your page, umesha create hadi description and everything. Then secondary, aya, so now you start recording your videos. Una record. So when you are recording your videos, unaweza record tu na kamera tu ya kawaida, and then you have an editor. You find an editor, you can download an editor. Unaweza tumia maybe your phone, unaweza tumia laptop, anything yenye uko nayo. Na pia ukirecord unaweza tumia tripod na ile nini ring light, but kama hauna, kama mimi, unaweza tumia just a phone, bora una position in a good position yenye at least hata unaona iko sawa. Then unafanya mambo zako. After finishing you edit the video, kama kuna place ulikuwa unataka kutoa, kama kuna place ulikuwa unataka maybe kuongezea something. Then after hapo ndo sasa unaenda sasa kwa YouTube. When you go to YouTube, you upload. Unaenda hapo kwa upload, unafinya kuna ka plus kako hapo down, then unaweka nini yako unai-upload. Haya, then it's not easy. Inataka patience, still inataka consistency because lazima uweke video. Ukiweka video unaweza weka maybe 2 videos a day, 3 videos a day, ama unaweka once a day, but una make sure kila siku kila siku umeupload a video. Unaweza upload video upate maybe haina viewers wengi, maybe haujasubscribiwa na watu wengi, but it's a step at a time. After maybe some months hautakuwa place yenye ulikuwa. So you have to tell your friends, unaambia watu wenye wako close, unaambia your family members. Hiyo ni job sasa. Unaenda ukiambianga watu, ukipatana na mtu unamwambia please subscribe, ama unachukuanga tu simu unamwambia can I subscribe, anasema unaenda unamwendea unamsubscribia, unampressia the notification bell, hivyo hivyo tu. Yani ni job, eh? Lazima ufanye hivyo ndio upate subscribers na upate watu wenye wanakusupport. Then after hapo, about the payments I won't talk about it because sijajua bado, because hata mimi sijaanza kulipwa, but ukiangalia kwa YouTube watu wengi wameongelelea about the payments, but ile day nitafika hapo kwa payments nitawaambia. But for now I'm just having fun because one, you have to have lazima uwe na passion ya ile kitu unafanya. Lazima uwe na passion ndo sasa at least unaona sasa kama ni video una record uko na hiyo passion ya hiyo video, uko kama ni kupika uko na passion ya kupika. So hata ukirecord hiyo video, haurecord ati urecord watu waone, unafanya hiyo kitu juu unaipenda. Kama venye nafanyanga hizi videos zote hata about the mtumba, about zile story time, nafanyanga yani ni kitu tu na feel iko sawa.
Na nafeel mimi mwenyewe nafurahia nikirecord video, nasikianga na record, as in niko so happy, 'cause ni kitu nilikuwa nataka kufanya kutoka kitambo, but I didn't know how to go about it. But with time tu nimekuja tu nikaji encourage, 'cause hata kwa simu yangu niko na so many videos nilikuwa tu najirecord, nasema nitapost siku moja, nitapost siku moja, but now nikakuja nikagather courage na at least nikafanya some research. So kufungua YouTube is not that difficult. You just have a page, na 'cause kila mtu ako YouTube, mwenye ako YouTube si uko na page. Ile kitu unaweza fanya labda kuchange hiyo jina, ama kama unataka kutumia the same name you can use it. Then you start sasa uploading videos. Make sure una upload a new video, ndo mtu akikaa hivi anakukumbuka, anakumbuka, "Hey, Suzzie B," akiangalia your page anapata there is a new video. But ukikaa bila kuupload videos, watu huboeka, wanaona hata hauko serious upload videos. So kila time at least ni poa. Kama mimi before nianze my first video, nilikaa like a month nikiandika contents. Nilikuwa naandika content, nikifanya first video nitafanya hii, second video hii, third video hii. So nilikuwa na ma content. So nikifanya video it was easy because nilikuwa tu na shoot, na shoot. Hata I could shoot twice a day, I could shoot once a day. So that is it. Kutaka kufungua YouTube channel si ngumu na si kitu ati ya ma celebrities. You can do it wherever you are, as long as you have the passion, as long as you are ready, 'cause si kitu ati unafungua leo unapata subscribers 1000, unafungua leo watu wanapenda. Kuna watu watapenda your videos, kuna watu hawatapenda. People are different. Na mi husema, please, please support us, mtu support, mu subscribe, mlike, ndo tukigrow hata nyinyi mna grow, tugrowishane yani pamoja. So thank you guys, nilikuwa nataka kuambia hivyo. If kuna kitu haujaelewa, please unaweza niandikia kwa comment. First unafungua page, unaipea title, then unapea na description. Third, make sure unakuwa consistency kwa kunini, consistency kwa ku upload your videos. Then una make sure uko na editor, maybe you can use a laptop ama your phone. Una edit your videos, place yenye unataka kutoa unatoa, place yenye unaona maybe ni kwa clear, kuna venye mtu yu edit, hizo ni vitu unaendanga tu ukilearn. So guys, thank you, thank you so much. And if you have any question, please, please DM me and support me. Thank you so much guys. See you next time. Bye.